Ni habari kwanza.
Lakini hawa waumini ambao tunakuja kule tunashuhudia yale, hatufundishi tukayafanye kule kwingine, tunafundishwa tu habari zingine, neno la Mungu na mambo kama hayo, na kutii amri za kanisa na vinginevyo. Shida inaweza ikawa ni nini?
Kwa jina Padre Silvio Jifuna, mwalimu na mlezi katika seminari ya Mafinga. Ni kweli kwamba kwenye taasisi zetu kuna shughuli nyingi zinafanyika za kilimo, upandaji miti, ufugaji. Sisi kwa mfano pale tuna shule, wale wanafunzi wanaosoma pale wana practice, huwa wanaondoka kwenda, lakini kwa vile tunafundisha darasani kule huwa tunahubiri neno la Mungu, wawe wema, raia wema, wasilete migomo serikalini, wajitume, waache wizi, utajiri wa njia za mkato, wapendane wao kwa wao, wawajibike. Tunafundisha amani, lakini bahati mbaya majirani wetu wa eneo lile wengi wanapenda tu kununua mboga wakauze, lakini kununua miche wakapande hamna. Wanafika watu wa mbali tu, na wanapenda wanunue nguruwe mkubwa wakachinje, lakini kununua wale wadogo wakafuge hamna. Kwa hiyo sasa, kwa vile nchi ina sheria na ni nchi ya kidemokrasia na inaheshimu haki za binadamu, hatupendi kuwaburuza watu hawa wasije wakatushtaki. Tunaweza kufanya zaidi ya hivyo mnavyopendekeza kwamba kanisa linabaki kimya mno, lakini watu wanaumia mno, ingawa matatizo yale maumivu wangeweza kuwa tiba wao wenyewe. Kwa hiyo tunaweza kushirikiana vizuri tu. Kwa hiyo niombe radhi kwa niaba ya kanisa kwa kuhubiri tu kuhusu mbinguni.
Kwa jina naitwa Selvin Ndumbalo, katibu tawala wa wilaya Mufindi. Kwa ujumla, tukio letu la leo kweli ni tukio ambalo nimevutiwa nalo sana sana, kwa sababu inaenda kuwaunganisha wakazi wa Mufindi pamoja na wazao wa Mufindi kujadili kuhusu changamoto na fursa zilizopo katika wilaya yetu ya Mufindi. Kwa ujumla, wananchi wa Mufindi tungeweza kuwaeleza kwamba wilaya ya Mufindi kiujumla ni moja kati ya wilaya ambazo zina fursa nyingi, lakini hata kama wakati mwingine tumekuwa na uzembe wa kutumia hizi fursa, lakini kwa tendo la kutuweka pamoja, nafikiri tungeweza kutambua fursa zilizopo na kuweza kuzitumia. Wako wengi, wengine ni wazao wa hapa Mufindi na ni wakazi wa hapa Mafinga, lakini hatujaweza kuzitumia hizi fursa kadiri inavyotakiwa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi.
Naitwa Mwalimu John Malata. Mimi ni mwenyeji wa Mufindi. Nimekuwa kama katibu wa kuratibu Mufindi Day ambayo imefanyika leo. Kimsingi Mufindi Day hili ni jukwaa huru kwa ajili ya kila mwanamfindi kuweza kutoa maoni yake kuhusiana na changamoto zilizopo ndani ya wilaya ya Mufindi pamoja na njia sahihi za kuweza kutatua changamoto hizo. Kwa siku za usoni naliona Mufindi Day kwamba ni jukwaa ambalo litakuwa na matunda makubwa kwa serikali, kwa maana ya kwamba sasa serikali itakuwa na njia mbadala ya kupata maoni ya wananchi na namna gani ya kuweza kutatua changamoto za kijamii na kiuchumi zilizopo.
Kwanza kabisa nijitaje jina, naitwa Festo Elia Mgina, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mufindi, diwani wa kata ya Mninga. Mimi ni mkazi wa Mufindi, nimezaliwa Mufindi, nimekulia Mufindi. Kwa hiyo ni mzawa hapa Mufindi. Cha kwanza kabisa juu ya kongamano la leo, mimi nimepata furaha sana kuwa na kongamano kama hili ambalo tumelifanya leo. Nimepata furaha kwa sababu unapokuwa na kongamano unapata fursa ya kuzungumza mambo na kupata idea mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, hasa wale wazao wanaotoka Mufindi. Kwa hiyo niwapongeze sana kwanza walioshiriki leo.
Nawapongeza sana, lakini wapongeze pia hata wale ambao walipanga kufika wakakosa kwa sababu ya shughuli mbalimbali ambazo pengine ziliwakabili.
Kwanza niseme tu nimefurahi kwa ajili ya siku hii ya leo, kwa sababu kongamano hili kimsingi tumelisubiri kwa muda mrefu. Lilikuwa lifanyike mwaka jana, tulitangaziwa lakini halikufanyika. Na kongamano hili kwa namna moja au nyingine, mimi kama mwanamfindi ninayeishi Mufindi nimelifurahia sana, kwa sababu linajadili masuala ya maendeleo, changamoto pamoja na namna ya utatuzi wake kwenye eneo letu la wilaya ya Mufindi. Kwa hiyo nimejifunza kwamba kama tungekuwa tunapata makongamano kama haya mara kwa mara, kwa sababu wanaokuwa wanahudhuria ni wanamfindi, tunapata wasaa mkubwa wa kuchanganua mambo, lakini kujua mambo, kwa sababu watu wanatoa michango tofauti tofauti na namna ambavyo tunaweza kushughulikia matatizo yaliyoko kwenye wilaya yetu.
Mtazamo wangu naona jambo hili ni jema, jambo ni zuri, limelenga kabisa kuweza kuikomboa Mufindi. Na nafikiri tukianza wana Mufindi wazawa, tukianza wana Mufindi wenyewe, nafikiri ndo hali ndo hatua kubwa ya kwenda kuiletea wilaya yetu, halmashauri yetu maendeleo makubwa.
Hii ni Habari Kwanza.